Usiwaze kuhusu hilo. Alafu kuhusu mazingira ya kazi, mimi nitakupa maelekezo. Cha mwisho, natakiwa niyajue mazingira yako, maskani yako, yani namaanisha unapatikana wapi, unapoa wapi, au sio bana? Nikupe mazingira ya kazi, uachane na michongo hii hapa. Mtoto wa kiume wewe, kaza. Hamna aliyeingia sikonga hapa mzee. Yale maisha ndondokela tu. Alafu kuhusu yale maisha mimi siwazi wala nini. Naishi maisha yangu kabisa, alafu ninapiga kazi na sikabi wala.
Sema nini niga? Alikatoksa ikatae.
Poa utawala. Utawala mwingi mzee.
Kizazi mwanangu.
Cha kutosha.
Chudere, chudere, chudere. Chudere, chudere, chudere.
Maya mali na waponza wengi, mtoto kunijali ukaniweka pendi. Yote ni wewe mpaka nakula bangi. Wewe ni mama ama jambazi, kuhusu dingi ukuniweka wazi. Ndoa ya pili na ukafata chenji. Mtaa kwangu ndo shule ya msingi. Sina akili sina adabu yuko wapi dingi nijikatae sasa? Siwezi ishi kwa manyanyaso haya, mama una haya, hauna aibu, kutwa malumbano na mke mwenzako.
Hey, nani? Mjikuje kwa usalama, mjikuje kwa usalama. Wewe mayo vipi? Ngoja kwanza.
Hebu nipishe huko mtu mwenye.
Umesoma namba ya nyumba, umesoma namba ya nyumba.
Hebu nimekwambia hivi, naomba nipishe. Mtu mwenyewe amekuja tu siku mbili unaweza kutuvimbia.
Hujapotea kweli?
Hapo ni kwa kakaangu. Toka nipite.
Kwa kaka yako.
Hebu nipishe huko.
Mbona baba mwenye nyumba hana dada kama wewe? Kwanza ufanani. Wewe mwanamke mwanaume. Mwanamke una ndevu unanizidi. Amuna. Hii sio sawa.
Dada vipi? Eh?
Familia yako nimekuletea.
Lakini dada, hukupaswa kumleta hapa. Eh? Weka chukua.
Boss, au sio waumu kavamia nimtoe? Sema.
Sasa dada, na umekosea kumleta hapa.
Unataka nimpeleke wapi? Ikiwa wewe ndo baba yake. Eh? Kaka, umenitelekeza huyo mtoto muda mwingi sana. Mimi maisha yangu magumu. Sijui umenielewa? Yaani kwa hapo sikuelewa.
Sasa sikiliza dada, wewe mwenyewe unafahamu kabisa. Yaani hapa kuna mziki mnene, familia haieleweki.
Cheza.
Mimi nimepewa mzigo mkubwa kwenye familia hii.
Kaka, mimi nimechoka. Huu mzigo huu ni wa kwako. Lea mwenyewe. Nitakiwa ukumbuke hadi mimi kupitia maisha haya magumu wewe ndio chanzo. Ulisababisha mpaka mimi nikafukuzwa nyumbani. Bado akatelekeza mke wake kijijini, akaniletea mtoto. Huyu mtoto naye umenitelekezea mimi. Nimechoka, siwezi.
Sasa sikiliza dada, sikiliza kweli nikwambie. Wewe mwenyewe unafahamu kabisa hapa mimi mwenyewe naishi kwa shida kwa sababu familia niliyopewa majukumu nimeshindwa kuyatimiza kwa sababu familia hapa ni ugomvi, yani hakuna anayenielewa hata mmoja.
Kaka Kaka.
Sasa unaponiletea mzigo mwingine mimi nafanyaje tena?
Naomba kila abiria achunge mzigo wake. Kwanza hayo maisha magumu unasababisha wewe mwenyewe. Unalewa mpaka kupindukia. Sijui umenielewa?
Sasa yote ya nini?
Ndio hivyo nishakwambia, na ukweli unauma. Familia imekuamini mpaka imekuleta hapa. Lakini huo hukilaka wako hata hautumii vizuri.
Wewe
Mimi naenda.
mimi leo ni kuniambia mimi hivyo? Mimi kiraka? Aha. Huko ulikofikia huko nitakuonyesha.
Shangazi ndio ananiacha.
We, baba yako huyu hapo na hapa ndo kwenu. Kaa utulie.
Baba, mimi naondoka na shangazi baba. Mimi naondoka na shangazi.
Mume wangu, humu ndani yani sielewi elewi kabisa. Yani mambo unayofanya ni ya ajabu. Kulewa wewe, wanawake wewe, kila kitu kilichokuwa kibaya ni wewe. Ufikirii hata mazingira ya humu ndani. Kila kitu nipambanie mimi. Kama hivi umeona vitu vina hata vikibadilika huulizi hivi vitu vimetokea wapi. Ina maana mimi nipambane niboreshe humu ndani. Na wewe kama mume unafanya kazi gani? Yaani mimi nakupa pesa ufanye kitu cha maana, unaenda kulewa pombe. Pamoja na vituko vyote unavyonifanyia. Umeona haitoshi na bado unazidi kuniongezea mzigo. Hivi wewe mwanaume ni mwanaume wa kiasi gani usioelewa hata fadhila? Ukumbuke mimi ndo niliokuchagua ukatoka kijijini ukaja hapa mjini kwa ajili yangu. Kazi zingine bado hujazimaliza, halafu bado unazidi kuleta mzigo mwingine.
Lakini mke wangu, maneno gani unazungumza haya? Aisha, nenda kacheze. Unazungumza maneno gani mbele ya mtoto? Haya mambo itakiwa ilikuwa inatupasa tuzungumze watu wawili. Sasa hapo unamfundisha nini mtoto?
Hapana mume wangu. Nimechoka.
Sikiliza. Mimi na wewe tunajua ni kitu gani tunachokifanya. Na plani zetu bado ziko pale pale na wala sijafeli. Inahitajika tu muda ufike tu, tunamaliza majukumu yetu.
Hivyo unajiaminisha tu. Lakini ungekuwa unajua kuna kitu kilichokuleta, tayari ungekuwa umeshakikamilisha. Sasa hujakamilisha, unaleta tena mzigo mwingine au unachukua kazi nyingine. Una imani hiyo kazi utakamilisha?
Mimi nadhani tambua fika kwamba mimi nina familia na huyu mtoto amekuja kwa baba yake. Kwa kitu ambacho kinahitajika hapa kwanza ni ushirikiano wa mimi na wewe jinsi ya kuilea familia yetu. Alafu pia mikakati yetu iko pale pale. Hakuna kutufelisha hata mara moja.
Sikiliza sasa nikwambie mume wangu, ninachotaka ni hati za nyumba au ni hati za mahali ya marehemu mume wangu. Na hicho wewe ndicho kilichokuleta hapa na sio mambo mengine. Sasa nashangaa sasa hivi kila siku kulewa, kila siku wanawake, kila yani nimechoka.
Sikiliza mke wangu nikwambie. Na kuahidi kuanzia sasa mimi pombe sitokunywa tena. Alafu pia saizi nazingatia kazi. Na kuahidi nitasimamia mikakati yote iliyopangwa na tuhakikishe kwamba plani yetu haifeli. Sawa mke wangu?
Yaani wewe kuniambia utasimamia usisimamie, mimi nishachoka. Ninachotaka ni matekelezo.
Tedi mwanangu, mavazi gani haya unayokuwa unavaa? Ina maana wewe ujifunze hata kupitia mdogo wako au mimi mama yako. Ushawahi kuniona nimevaa nguo haijavuka magoti? Eh? Mwanangu, kuwa basi. Alafu kuna tuhuma zimenikuta hapa. Kuna malalamiko, mchungaji amekuja hapa analalamika kwamba wewe unatembea na waume za watu. Vipi kuhusu hilo?
Yaani mama, sitaki kuamini kama naona amini umbea wa mchungaji. Mna uhakika gani? Wewe unasikia, mchungaji anasikia, Na yeye ana uhakika kama mimi natembea na waume za watu.
Lakini mwanangu, we mwanangu ndo hakukwambia mimi unanipandishia sauti kiasi hicho. Eh? Mbona unafanya mambo mengine ya aibu mwanangu?
Ah, bwana mama, mimi sitaki kufuatiliwa. Mbona mimi siwafuatilii? Mimi sitaki kufuatiliwa bwana. Ah.
Teddy, muogope Mungu basi. Hata uongo huu umejifunza tangu lini uongo? Unakuwa mjanja mjanja. Uongo, muogope Mungu.
Ulimuona huyo Mungu mama? Unamjua?
Teddy. Lakini mimi namwamini yeye. Mungu muumba wetu atakubadilisha tu. Sio kosa lako mwanangu. Namwamini yeye.
Bwana yeye mama, mimi nishasema mimi habari za kufuatiliwa mimi sizitaki. Niacheni niishi jinsi ninavyotaka bwana.
Hivi kwa nini kiburi unanifanyia mimi? Ninajuta kukuza Chudere. Unawafundisha nini wadogo zako? Nimekulea katika maadili ya dini, walakini hutaki kufuata hata mmoja. Ninajuta mimi.
Omar kwa?
Omari?
Ndio.
Mbona mimi sikuwa na Omari?
Love unanitania.
Mama, ni kweli huwa naonaga wote, kila siku huwa nakuoga wote.
Unaona? Unachokataa ni kipi?
Hata leo ukopo wote. Kataa.
We mtoto, siku hizi unajifunza umbea.
Wewe kila unachoambiwa unakataa. Hata mimi nishawakuta nyinyi wawili unamfundisha pale kuhusu Biblia. Uwe ulikuwa naye, uwe haukuwa naye. Kuanzia leo ninavyozungumza hivi, wewe binua tu mdomo wangu. Nikikuona uko na mtoto wangu unampeleka kanisani, ama zako ama zangu, nitakutoa roho.
Chudere,